Afro Black Radio, Afrocentric Narratives. Karibu kwenye uchambuzi na uchanganuzi wa tamthilia Kigogo. Mtiririko wa Kigogo. Onyesho la kwanza, sehemu ya kwanza ni katika karakana ya soko la Chapakazi. Sudi, Boza na Kombe na wanafanya kazi ya uchongaji. Sudi amefungulia redio huku akiendelea na kazi yao. Ashua anawaletea chai ya mkandaa na mahamri na kuondoka. Habari inatolewa kwa wananchi wa Sagamoyo kuwa wana kipindi cha mwezi mzima kusherekea uhuru wao ili wawakumbuke majagina wao waliopigania uhuru na kuwanasua kutoka utumwani. Wimbo wa kizalendo unachezwa mara kwa mara. Sudi anatofautiana na mpango wa kusherekea uhuru kwa mwezi mzima. Kwake, majagina wanaosherekewa hawakufanya lolote katika historia ya Sagamoyo. Kuna uchafuzi wa mazingira, viongozi hawajawajibika. Viongozi hawajawajibika kusafisha soko, wanadai kodi na kitu juu. Pia vitisho kwa wanasagamoyo. Wazo kuu: kuna wale ambao wanaunga viongozi mkono kwa sababu wanafumbwa kwa mambo yasiyo ya kimsingi. Aidha, kuna wale ambao wamezinduka na kuhisi kuwa viongozi hawajawajibika. Sudi haoni umuhimu wa sherehe za uhuru kupewa maandalizi ya kifahari na kipindi cha mwezi mzima. Sehemu ya pili. Katika karakana sokoni, Kenga anawatembelea Sudi, Boza na Kombe. Ametumwa na Majoka kuchukua vinyago vya mashujaa. Ni msimu wa mashujaa Sagamoyo. Sudi anachonga kinyago cha shujaa wa kike ambaye kwake ni kiongozi halisi wa Sagamoyo. Shujaa huyo hakufanya lolote, bali analifanya kwa sasa katika jimbo la Sagamoyo. Miradi ya kuchonga vinyago inafadhiliwa kutoka nje na wananchi wanatakiwa kulipa baada ya mwaka mmoja. Sudi anashawishiwa kuchonga kinyago cha ngao ili maisha yake yabadilike na jina lake kushamiri. Aidha, apewe likizo ya mwezi mmoja ughaibuni. Sudi anakataa kuchonga kinyago. Kenga anapewa keki, lakini Sudi hali kwa kuwa ni makombo. Kombe anazinduka kutokana na kauli hii, anamuunga mkono Sudi. Kenga anaondoka, kisha Tunu anawasili huku akihema na kusema kuwa mzee Kenga anapanga njama ya kuhutubia wahuni. Wote wanaondoka. Wazo kuu: maskini wanatumikizwa, wanadhalilishwa, kuletewa makombo na kukumbukwa katika kipindi fulani tu ili kufaidi viongozi wao. Miradi isiyo muhimu inafadhiliwa na wananchi kubakia na jukumu la kulipa ufadhili huo kupitia kodi. Viongozi hushawishi wanyonge ili kuwatumikia. Sehemu ya tatu ni katika nyumba ya Sudi barazani baada ya soko kufungwa. Tunu na Sudi wanafika kiwandani anapofanya kazi Siti. Wafanyikazi wanagoma na vijana watano kuuliwa na wafanyakazi kuumia. Kiini cha maandamano ni bei ya chakula kupandishwa wakati soko linapofungwa. Sudi na Tunu wamejitolea kutetea haki na uhuru wa Wanasagamoyo hata kama ni kwa pumzi zao za mwisho baada ya kufaulu. Wazo kuu: Kuna maandamano na migomo. Walimu na wauguzi wanagoma. Migomo hiyo inatokana na kutowajibika kwa viongozi ambao wana nia ya kujifaidi. Onyesho la pili, sehemu ya kwanza. Ni ofisini mwa Mzee Majoka. Anaongea kwa simu Chopi anapoingia. Ashua anafika kumwona Majoka. Anataka kumkumbatia lakini Ashua anakataa. Majoka anakasirika Ashua anapomwita mzee na kufurahi anapomwita Ngao, jina lake la ujana. Ashua amefika kuomba msaada lakini Majoka anamtaka kimapenzi. Anajaribu kumbusu lakini Ashua anakwepa. Majoka anamshawishi, anajisifu na kujilinganisha na Lionga wa Uswahilini na Samsoni Myahudi. Majoka anasema kuwa soko limefungwa kwa sababu ya uchafu. Anatenga eneo hilo ili kujenga hoteli ya kifahari. Wanasagamoyo wanalitegemea soko hilo kula, kuvaa na kuendesha maisha yao. Ashua anakataa kazi ya ualimu anayopewa Majoka and Mahoka Academy. Angekuwa mwalimu mkuu katika shule mojawapo ya kifahari. Wazo kuu: viongozi hunyanyasa wachochole ili kujifaidi. Majoka anafunga soko na kunyakua eneo hilo ili kujenga hoteli ya kifahari. Anataka kutumia mali na mamlaka yake kumteka Ashua kimapenzi. Sehemu ya pili. Husda anamkabili Ashua kwa hasira. Anamtusi kuwa kidudu mtu, shetani wa udaku na mwenye kuwinda wanaume wa watu. Wanaangushana na Ashua kuzabwa makofi. Sauti ya Kenga inamjia Majoka akilini kuwa soko lifungwe ili kulipiza kisasi kwa Sudi na Ashua. Kisha Ashua aitwe ofisini na Husda wakabiliane. Mwango na Chopi wanawachukua Ashua na Husda ndani. Agizo linatolewa Husda atolewe ndani baada ya nusu saa. Wazo kuu: wanyonge hutafutwa kwa lolote lile na kunyanyaswa. Viongozi hutumia mamlaka yao hata kupanga njama na kuwateka wanyonge. Ashua kutiwa ndani ni njama iliyopangwa. Onyesho la tatu ni ofisini mwa Mzee Majoka. Wana mazungumzo ya faragha na mshauri wake Kenga. Njama yao ya kumtia Ashua ndani inatimia, kisha wanamtarajia Sudi achonge kinyago cha shujaa ndiposa Ashua aachiliwe. Kenga anamwonyesha Majoka picha za waandamanaji gazetini. Kuna habari kuwa Tunu aliongoza maandamano kisha kuwahutubia wanahabari kuwa moja, pesa za kusafisha soko zimefujwa. Pili, soko lilifungwa badala ya kusafishwa. Tatu, haki za wauzaji zimekiukwa. Na nne, hawatalegeza msimamo wao hadi soko lifunguliwe. Majoka anapanga kumwadhibu Tunu. Maoni ya wengi gazetini ni kuwa Tunu apigiwe kura za kuongoza Sagamoyo. Kenga anamshauri Majoka kutangaza kuwa maandamano hayo ni haramu, kisha polisi watumie nguvu. Majoka anapinga wazo hilo kwa kuwa maandamano yatatia doa sherehe za uhuru, na kisha Tunu atazidi kupata umaarufu. Tunu ana mpango wa kuleta wachunguzi kutoka nje ili kuangalia ajali ya Jabali. Majoka anasema wazuie uchunguzi huo, naye Kenga anakiri kuwa itawagharimu kwa kuwa watatumia mbinu tofauti. Majoka anaamua kuwashughulikia Tunu na Sudi.
Kuhusu mishahara ya wauguzi na waalimu, wanaafikiana waongezewe kwa asilimia kidogo, kisha kodi ipandishwe. Wazo kuu. Viongozi wanatumia mbinu tofauti kutawala. Moja, kupanga njama. Pili, kuadhibu waandamanaji. Na tatu, kutojali maslahi ya wanyonge. Hata hivyo, wananchi wamezinduka na nia yao ni kubadili uongozi usiofaa. Sehemu ya pili. Majoka akiendelea kusoma gazeti, Kenga anarejea kwa vishindo kuwa kuna habari zinazoenea katika mitandao ya kijamii na kupeperushwa katika runinga ya Mzalendo. Kenga anashauri kuwa runinga ya Mzalendo ichukuliwe hatua kwa kupeperusha maandamano yanayoonekana kuharibu sherehe za uhuru. Majoka anamlaumu Chopi kwa polisi kutowatawanya waandamanaji. Tunu na Sudi wanafika, wanaagizwa kuingia na Majoka anatoa bastola na kuwaambia Kenga wamzuie na askari. Wazo kuu. Habari za maandamano zinazidi kuenea na Majoka ana wasiwasi kutimuliwa mamlakani kwa kuwa Tunu anazidi kupata umaarufu. Viongozi hutumia vyombo vya dola visivyo. Majoka anapanga vituo vya habari vifungwe na kibakie kituo kimoja tu Sagamoyo. Tendo la tatu. Sehemu ya tatu. Ni ofisini mwa mzee Majoka. Tunu na Sudi wanaingia. Majoka anataka kusema na kila mmoja, lakini wanakataa kwa kuwa wana nia moja. Sudi anaarifiwa kuwa Ashua mkewe yuko ndani kwa kuleta fujo katika ofisi ya kiserikali. Majoka anamshawishi Tunu kuwa anampangia jambo la kifahari, kumwoza Ngao Junior atakaporejea kutoka ng'ambo. Tunu hakubaliani na kauli hii. Anamkabili Majoka na kumwambia ukweli kuwa wao ni wahuni na wauaji. Tunu anatishiwa kutiwa ndani. Tunu anafichua ukweli. Majoka anagharamia masomo ya Tunu hadi ng'ambo. Ni haki yake kwa kuwa baba yake alifia Majoka Company. Wazo kuu. Viongozi hushawishi wapinzani kwa ahadi ili wawaunge mkono. Hata hivyo, wana mapinduzi wanashikilia msimamo wao. Sehemu ya nne. Ni katika chumba cha wafungwa. Sudi amefika kumwona Ashua ambaye anadai kuwa ni kosa lake Sudi kutiwa ndani. Ashua anaomba talaka. Ashua hataki tena mapenzi ya kimaskini. Amechoka na anataka kuchukua mkondo tofauti. Kwake anahisi kuna kitu baina ya Tunu na Sudi. Wazo kuu. Asasi ya ndoa inaonekana kuwa na changamoto. Kuna kutoaminiana katika ndoa. Anashuku uhusiano baina ya Tunu na Sudi. Na kufikia hapo tunatamatisha kipindi hiki. Endelea kuungana nasi kwa kufuatilia mchakato huu na pia kusikiza vipindi vingine murua kupitia Afro Black Radio katika Spotify.